E bwana, jengo kubwa la wananchi kujengwa, yes, lililojengwa kutoka pale maeneo ya Jangwani ni jengo ambalo ni la utawala kweli kweli, na hii inatokana na mdhamini mkuu ambaye ameamua kumwaga fedha kuhakikisha kwamba Young Africans haiwi kinyonge. Ukiangalia jengo la zamani la Young Africans limechoka kweli, lakini pia ukija kuangalia yani thamani ya bilioni 100 na jengo halikuwa zuri kweli kweli. Kwa hiyo kwa sasa ni maajabu na miujiza ambayo Young Africans wanaendelea kuifanya kwa maana ya maendeleo makubwa ambao wanaendelea kuyapata kutoka kwa mdhamini wao mkubwa ambaye anaingia au ameingia katika kikosi cha soka cha Young Africans. Ikumbukwe Young Africans mikakati ni mingi sana. Moja kati ya mpango wao mkubwa ni kuwa mabingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, kwa sababu thamani ya kikosi lakini pia ubora wa kikosi unaruhusu hayo, na pia fedha tayari mdhamini mkubwa akiwa amekubali kuhakikisha kwamba Yanga kila wanachokitaka wanakipata, yani kila ambacho wanakitaka. Mnataka mchezaji mzuri, yes, come here. Mnamtaka mtu fulani, njoo hapa. Mnamtaka nani, njoo hapa. Ndivyo ambavyo Young Africans kwa sasa wanaishi. Ndio maana ukija kuangalia kila ambacho walikuwa wanakihitaji kinawezekana. Yes, mpango uliokuwa hapo na kazi kubwa ni kwenye uwanja ambao tayari hatimiliki ya ardhi waishapewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Gerson Msigwa alikabidhi, yes, katika siku ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, ilikuwa siku ya Yanga Day. Kwa hiyo utekelezaji unaendelea na mpango mkakati unaendelea, kiwanja kipo na watatamba nacho wananchi wao wenyewe, huku tayari jengo jipya kubwa zuri lenye muonekano wa kipekee na wa kisasa zaidi kutoka maeneo ya Jangwani, ikiwa na jengo ambalo hapo litakuwa linaambatana na eneo la media house, yani Young Africans wakiwa na media house yenyewe, lakini pia Young Africans hao hao wakiwa pia wana jengo ambalo linaonesha studio, lakini pia jengo ambalo litakuwa lina eneo la video analysis, lakini pia hapo hapo itakuwa ni jengo ambalo lina duka la kuuzia jezi la kisasa, lakini hapo hapo pia Young Africans wanatengeneza academy kubwa ya watoto kuwa ma IT katika eneo hilo. Kwa hiyo ni Yanga ambayo ni mpya kabisa yenye maziwa na asali. Ukiwa sasa hivi wameshaanza na academy tayari, watoto wanakula mpira pale, wanafunzwa vizuri, na sasa maendeleo yanaendelea kuonekana na wanaendelea kufanya vitu ambavyo kimsingi vilitakiwa vifanywe kitajiri na kibingwa zaidi kama ambavyo vilabu vingine vinafanya. Mfano National Ahli wanavyo vitu kama hivyo, lakini pia Pyramid wanavyo vitu kama hivyo, lakini pia Esperanza Deportivo de Tunis and them wanavyo kama hivyo, Petro Atletico de Luanda, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates. So ni klabu pekee Young Africans ndio ambayo ilikuwa inajionyesha kuwa unyonge au ni vilabu vingi vya pekee kutoka Afrika Mashariki, inamaanisha Simba na Yanga ndivyo vilabu vikubwa ambavyo havikuwa na mikakati. Kwa hiyo tajiri kaona kwamba ili kuifanya Young Africans isimame katika maendeleo yake makubwa, lazima ahakikishe kwamba anaipa tagi, anaipa gambe, anaipa heshima kubwa kwa kutengeneza jambo kubwa zito lenye ubora wa maana zaidi kama hili. Yani Young Africans this time around inakuwa na media operation yao, ina jengo kubwa ambalo watu gym ya peke yake, yani mchezaji hataki kwenda kwa kina Denzel kule au kwenda kwa matrainer wengine, yani mchezaji anafanyiwa mazoezi ndani huko huko katika gym ya Young Africans, lakini pia hakuna kukodi. Yani of course maendeleo haya ni makubwa sana, timu inaonekana ipo serious na timu inafanya kazi au maendeleo yao kuwa mazuri ambayo yanaweza kuwafanya wafurahie kile ambacho wanakifanya. Yes, hii ni Young Africans, na kama ambavyo tulikuambia usajili mkubwa ambao wameufanya ni kwa wachezaji wawili wa moto kweli kweli. Nadhani hakuna klabu yoyote Afrika ambao hahitaji kuwa na wachezaji wa namna hii, kwa sababu tayari ni wachezaji ambao wana kiwango bora, lakini pia wanavutia kwenye uchezaji wao. Winga ya kulia, lakini pia kiungo namba 10. Hawa ni wanatoka mataifa mawili tofauti. Mmoja anatoka timu ya taifa ya Burundi kule Intamba Kurugamba, lakini mwingine anatoka kule Uganda ambaye ni Uganda The Cranes, lakini pia klabu yake ya Al Hilal Omdurman. Huyu si mwingine ni Jean Marc Claude Girumugisha kutoka katika klabu ile. Hata Florentine Ibenge anamfahamu vizuri sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamvutia sana, amewafundisha, anafurahi uelewa wa Claude Jean Girumugisha umekuwa ni mzuri sana. Girumugisha anaelewa sana ukimwelekeza, lakini pia ana kipaji cha pekee katika Kucheza mpira. Lakini pia kuna huyu mwamba mwingine ambaye ni mtoto wa Yoweri Museveni Kaguta, ambaye ni mdogo wake na Khalid Ala Aucho, mwana Allan Okello. Tulimshuhudia katika michuano ya ilikuwa michuano ya COSAFA, ambapo alifanya balaa kweli kweli mpaka kipindi hicho Simba Sports waligonga hodi nao pia wakamuhitaji Allan Okello. This time around Young Africans wameingia sokoni kuhakikisha kwamba wanapata huduma yake ambayo itawasaidia vizuri. Kwa hiyo Young Africans wanajikamilisha, ni miongoni mwa klabu ambazo tunakuja kuziita klabu matajiri barani Afrika. Kwa nini? Kwa sababu timu ikimiliki uwanja wake, timu ikiwa na jengo zuri la kuoperate mambo yake, ikawa na media house ya kwake, ikiwa na majengo ya kila namna, ikiwa na vitu ambavyo vinajitegemea, tayari hao ni matajiri kwa sababu wameshajiimarisha na kujieneza. Hakuna ambaye anaweza akaingilia mpango wao au anaweza akasema kwamba Young Africans mara wanakodi uwanja, mara wakodi gym, mara waende sijui sehemu gani. Yani timu kama timu ina kila kitu, ina swimming pool yake. Timu kama timu inakuwa ina uwanja, sehemu ya kupumzika, leisure. Timu kama timu inakuwa ina eneo ambalo inajiuzia jezi zake, ina uwanja wake wa mazoezi. Kiufupi hapo ni maendeleo ndio ambayo yanakuwa yamesubiriwa tu. Yani kuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni easy kabisa, ni vile tu ambavyo watu wanafanya. Kwa hiyo kutoka Saudi Arabia, bosi mpya in town akiwafanya wananchi wachekelee na wafurahie kile ambacho wangetakiwa kuwa nacho, kwa sababu haikuwa rahisi ujue kupata mwekezaji ambaye anawekeza kwa hisa kubwa. Sasa anasema kwamba nipo tayari kuifanya Young Africans kuwa kubwa, basi hayo ni maendeleo. Ujue Engineer Hersi Said anafanikiwa sana kwa sababu tayari alichokuwa na kiota kimeshakuwa. Kuwa rais wa vilabu barani Afrika ndio ambayo inamfanya yeye awe na jeuri ya kukutana na mtu yoyote yule barani Afrika. So Yanga kwa sasa ni maendeleo tu, sio kurudi nyuma, kwa sababu tayari imeshakuwa na watu, ishakuwa na marafiki wa nje, ishakuwa na watu ambao inaweza ikatengeneza nao bondi na wakaeleweka na wakaweza kufika mahali ambapo ni pazuri zaidi. So Young Africans kwa sasa ni bonge moja la timu ambayo ina mafanikio makubwa. So tusubirie tu AFCON imalizike ili warudi kwenye mikakati yao. Kundi B la ligi ya mabingwa barani Afrika ndilo ambalo wapo Young Africans, na kwa sasa wana alama 4, wakiwa juu yao akiwepo Al Ahly ana alama 4. Tofauti ni magoli tu, Al Ahly ana goli 3, Young Africans ana goli 1. Lakini maendeleo wote wanayo na watafika mbali kwa namna ambavyo wanawekeza. Hii ndiyo ambayo inakuonyesha kwamba Young Africans ni dude kubwa sana katika ulimwengu wa michezo na burudani.